Fresh mjomba.
Umeiona Yanga 2-1, unazungumziaje ushindi wao kwa ufupi?
Kwanza leo nimefurahia, nimekuja kuangalia Tom and Jerry leo, nimekuja kuangalia katuni nimefurahia. Na leo kama leo mechi ya leo ilikuwa Tom and Jerry, unatoka kuangalia katuni.
Kivipi?
Uwezi wale wachezaji wenye nguvu, wenye uwezo unaweka benchi. Alafu zile kipindi cha pili unakuja kuanzisha. Hicho ambacho nimesema leo tukaangalia katuni Tom and Jerry.
Silaha lazima uzitoi zote.
Siku zote hamna tota silaha mbili tatu. Lakini zile silaha zenyewe zile silaha zile OG zile zilikuwa zimekaa benchi. Wanazigine baki dakika 20 mpira uishe, sasa zinaingia zile silaha zile hazinaga masiala.
Kwa hiyo kulikuwa na maigizo.
Leo kuna maigizo nimekwambia Tom and Jerry. Yaani leo tukaangalia katuni, sio mpira, katuni Tom and Jerry. Hamna mpira mna hiyo, hamna mpira wa mtindo huo. Wachezaji wazuri wote wanaanzia benchi, sio kuonaga mpira huo.
Kwa hiyo ile kauli ya kwamba Singida na Yanga mtu na dada yake inawezekana ikawa kweli.
Hii ni kweli. Kwani uongo? Ni kweli. Leo angalia wote wa leo big star kama Kevin Nation msimu jana nakupasia nda Yanga. Fuatia wachezaji wote wana kipawa hapa Yanga wamemleta yuko big star. Na kwani Yanga ni chimbuko wao. Hawana kocha wanakuja kuchukua. Hawana si winga wanakuja kumchukua, hawana beki wanakuja kumchukua. Angalia Kibamage, angalia Zalimwenda, wote wamechukuliwa hapa. Nikwambia Yanga na Singida ni ndugu.
Wanasema nyige mna Tabora, mbona wachezaji 9 walikosa ile ya mwanzo na Yanga hawakulalamika? Nyi vipi leo imekuwa maneno mengi?
Asi kwa vibali, sisi sio hiyo, sisi hapa tena hiyo ni walalamikiwa watu wa vibali. Sisi Simba tuko watupa tuhusiano huko. Sababu moyo juzi watoto walikuwepo tumewafunga Tabora tatu. Hiyo mambo ya vibali.
Chuku anachezaga namba 8 hapo au namba 6, leo kacheza beki.
Ndio nakwambia hivyo.
Hii nalo mnalizungumziaje? Kawasha.
Ile imenishangaza kama nachukua tena sana namba nani haja kusema huku kwenye beki namba 5. Hiyo kweli mimi imeniumiza. Wakati Chuku ni mtu wa kucheza katikati pale. Lakini nashangaa nimekwambia kipindi cha pili walivyoingia wale Chuku akapanda juu kama uliona. Kapanda juu. Nimekwambia leo kwa maagizo, leo ilikuwa Tom and Jerry, vituko vya yani ilikuwa ni vichekesho mechi ya leo. Maigizo.
Sasa kwa staili hii ligi yetu kweli inakuwa hii?
Yaani kwa sasa yetu ligi yetu wakiendelea mambo kama haya. Ligi yetu za ubora, alafu ligi yetu namba 4 kwa ubora. Ndio wewe fuatilia kama si Simba, kama Kamala. Kama mpaka nakwambia mpaka leo Kamala amefungwa na timu mbili tu. Ukifuatia kafungwa na timu hizi mbili tu, ambao ni Kagera na Coast. Basi niweze kufungwa Kamala.
Wanasema hii kuwa namba 4 hii inawezekana ikawa mipango ikawa Simba ametumia nguvu kubwa, lakini haya mambo kama aliyotokea leo ikawa inavunja ile nguvu.
Unachoongea ni sahihi ndugu mwandishi, lakini kusema kwa ubora tukija kwa mambo ya huku wa Afrika klabu bingwa hizo watu zetu sana zinajitahidi. Safari hii Yanga kidogo nyoka drop kisha kwenye makundi mpaka sasa hivi Simba ndio bado yuko nyoka ingia robo na katika kundi lake kawa namba 1 kaongoza. Kwa hiyo zote huwa inatubeba. Kwa hiyo timu zetu ziwe bora katika mashindano ya kimataifa, inatakiwa tuanzie huku tucheze mpira ule ule, yani tucheze mpira.
Hizi Tom na Jerry ndo zinaua ubora.
Nikwambia leo ni Tom na Jerry tuna ubora wa timu mpira yetu. Nyuma tumeona hata kocha wao yule Lama alilalamika. Alisema kwa nini kwenye ligi anashinda goli 6 5, kwa nini mechi tu moja goli moja imesha kushinda? Nadanganywa na hii ligi.
Kuna namna
Kuna namna nadanganywa. Nyuma alilalamika yule Lama avondoka, alilalamika. Ligi. Nyuma nikasema nyinyi kocha msimlaumu, kocha yuko sahihi. Atakaye mtu anashinda 4 mechi ya goli moja tu ndio robo usha kushinda MS haija. Ndio kwamba anadanganywa, hamna namna. Tunataka tucheze mpira, mambo ya Tom Doli yetu yaacha. Tuachie hapa hapa, ligi yetu iwe kubwa, tushindane kwenye ligi yetu, tupambane. Ili mataifa tusonge mbele. Nyuma unaona hata Simba anavyosaa kwenye ligi hizi hapa goli moja goli mbili. Ukuta kwenye mataifa Simba anapambana inamsaidia.
inamsaidia.
Maana inampa nguvu, inampa game tough. Lakini Yanga game tough Yanga hana, Yanga kijapa anajirelax. Mara anashinda 6, mara anashinda mpira gani sasa mjomba huyu? Ni
Goli la Dube limezua gumzo sana mitandaoni huko. Watu wanasema kama jamaa walidelay hivi Dube apate kuweka kwenye wavu.
kwanza goli la Dube, mimi nataka nimsifu Dube. Mabeki wafanya uzembe. Na Dube aliruka free header na aliruka juu kweli sana. Ila beki watu walikuwa wanaangalia. Ndio hapo sasa ni msifu Dube. Lakini nakwambia ilikuwa tu Mandijeli. Hao mabeki sio madelay, hii zote inajulikana. Yanga uta big star, big star kwa kidogo wana drop.
Sasa kwa staili hii Yanga kweli kimataifa anaweza akafika hata hiyo nusu kwa msimu ujao.
Yaani Yanga safari ya sahau kwa taifa. Kama akiendelea na hivi Tom Ndijeli, Yanga afiki mbali au hata mbali. Acheze game tough kama anacheza game tough Simba. Ndio Yanga itamfikisha mbali.
Inamjenga.
Ninamjenga. Yanga atakiwa aanzie kujengwa huku. Ndio maana nakwambia yani Yanga anacheza mechi hizi anashinda 6 anajirelax, mwisho wa siku na timu kutoka huko nje. Hata goli moja anashindwa kuweka kambani. Ni mambo kama haya. Iangalie Simba, Simba anashinda mechi kwa mazingira magumu.
Anapambana mnyama.
Anapambana mnyama mazingira magumu. Unaona Simba cha goli moja tunachekwa. Lakini si goli moja tumepewa game tough.
E bwana, kesho Ruangwa huko na Namungo, mchezaji gani ambaye unamuona kabisa anaenda kuwa man of the match kwa upande wako?
Elia Mpanzu.
Kibasawala.
Ndio kwa mechi kesho.
Kaka anatisha.
Hiyo ndio funguo ya timu yetu, ndio engine ya timu yetu. Kwa hiyo pale najua atakuwa ndio mchezaji wetu mkubwa. Hiyo kesho atakuwa ndio man the match. Ndio atatubeba kesho.
Kwa hiyo Namungo kesho asiwe na muda kabisa wa kutaka kutamani pointi 3 kutoka kwa mnyama.
Ana Mungu huyo sawa. Sasa vile mnyama na njaa. Sasa mnyama na njaa, mnyama sasa anataka ubingwa. Ubingwa sisi tunautaka na tuna njaa. Toka tuchukue ubingwa kombe hili. Ni miaka mitatu tujachukua kombe. Kwa hiyo tuna hasira, tuna njaa. Sasa Namungo amesahau.
Msije na nyinyi mkawa Tom and Jerry hiyo kesho kutwa.
Fuatilia mechi mbili Namungo amenizuia pale pake pale. Mechi ya muhimu mimi niende klabu bingwa akanizuia mje kushika nafasi ya tatu. Sisi hatuna tumje katika mpira wetu Simba. Simba tunacheza mpira, tunapambana. Hiyo tegemea ni msimu miwili Namungo mimi anizuia. Kwa hiyo ninachoombea mimi tu si kesho Simba tutapambana na tutashinda na ile mpanzo kwa mchezaji bora.
Tukutane mzee kesho.
Kesho tuko live tutakutana nitakwambia.
Haina noma.